BTVONline, we do gospel first. Gospel first.
Mtazamaji wa BTVONline, yule aliyetufanya tuwepo jijini Arusha na mambo yakawa yechu yechu, mambo yakawa yededeyente. Namzungumzia Stephania Massawe. Waimbaji wengi wametoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuja kumsapoti jijini Arusha. Tulikuwa Dodoma, lakini hapa tupo Arusha na amefanya tena tamasha ambalo lilikuwa ni moto fire kabisa. Nipo naye hapa pembeni. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, amina.
Nafurahi kukuona tena.
Hata mimi nafurahi pia.
Nini siri ya urembo wako? Umependeza sana.
Ni Yesu tu kweli.
Ni Yesu tu.
Ni Yesu.
Mama anakwambia ni Yesu tu, hana mwingine. Siri yako ni nini kufanya matamasha makubwa na mazuri kama hivi kila mkoa? Tulikuwa Dar es Salaam, Dodoma, saizi ni Arusha. Siri ni nini hasa?
Namtukuza Mungu sana na namshukuru Mungu sana sana kwa namna ya pekee kabisa Angel, kwa namna Mungu anavyoonekana katika matamasha ambayo ninafanya. Sifa namrudishia Mungu. Mimi sina ujanja wowote na wala sio kwa nguvu zangu hata kidogo, ila ni kwa sababu ya Yesu tu na ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, na Mungu ndo anayenifunika na Mungu ndo anayeweza kufanya yote haya na wala sio mimi. Hadi mpaka namshangaa Mungu kabisa, namrudishia sifa na utukufu.
Bwana Stephania Massawe anamrudishia sifa na utukufu Mungu. Tulipokuwa Dodoma alisema kuwa nitaenda kujenga kituo cha kusifu na kuabudu. Bwana, ni kweli kabisa, nilifika mahali pale nikakiona kile kituo. Lakini kwa sasa nimesikia kuwa unatamani kufanya kwa ajili ya watoto yatima na wale wasiojiweza. Je, ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Na una mpango gani? Kujenga kituo ama kuwafuata katika vituo waliopo?
Najenga kituo.
Unajenga kituo.
Yeah.
Umekwisha kuanza
Hapana, ila nimenunua eneo.
kwa ajili ya watoto yatima?
Yeah.
Na utawakusanya ukalea mwenyewe ama utawapa watu ambao wanaweza kulea?
Hapana, nitawakusanya mimi mwenyewe kwa sababu na huduma ya umama ndani mwangu ya kulea.
Unaamini kuwa unaweza ukafanya hivyo?
Naamini kabisa kwa sababu Mungu ndio anaitwa baba wa yatima. Kwa hiyo kama nina kiu ya kuwalea watoto wake, ni lazima atanipa nguvu tu, na ninaamini kwamba nitaweza.
Amina, na itakuwa hivyo. Na je, vipi kuhusu kituo cha kusifu na kuabudu? Umeshakwisha kukijenga na mimi nimekiona kabisa, lakini huduma hii inaanza lini sasa rasmi ili tuweze kujua huduma ya kusifu na kuabudu inapatikana wapi na sehemu gani na tunaweza kuja lini kuja kufanya ibada hapo?
Okay. Huduma hii ya kusifu na kuabudu inapatikana Mbezi Beach, ndugu msikilizaji. Alafu siku ya uzinduzi itakuwa mwezi wa 11, lakini bado sijajua tarehe kwa sababu mpaka nikamuulize mume wangu, ila aliniambia kwamba mwezi wa 11 tutafanya uzinduzi. Kwa hiyo tukishafanya uzinduzi Angel, tutaenda pale, tutaserebuka, tutasifu na kuabudu, tutamtukuza Mungu wetu, tutafurahi, tutacheza. Haleluya, tutamsifu Mungu.
Na mimi nitakuwepo.
Ya, na wewe utakuwepo.
Mimi lazima niwepo popote alipo mama na mimi nipo, mama na mwana, si ndio eh? Asante sana mtazamaji wa BTVONline, mama unavyomwona amefurahi sana, na huyu ndiye aliyekuwa ameandaa kitu kikubwa hapa jijini Arusha, na sisi BTV tukakaribia, hatukukaa mbali kabisa. Na hapo ambapo anakuambia kuwa mwezi wa 11 tunaenda kuzindua kituo cha kusifu na kuabudu, utaiona hapa hapa kupitia BTV. Uwe subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu na utajua updates zote ambazo zinaendelea ndani ya BTVONline na ndani ya nchi yetu pia, gospel na wachungaji, waimbaji, lakini mambo ya kijamii pia utayapata hapa hapa. La kwangu jina ni Angela Steven. Asante.
BTVONline, we do gospel first. Gospel first.